Yeah, so guys, ukiangalia Angela Moraa ndio ana trend huku kwa mitandao. Na ukiangalia hapa huyu huku ni smart girl, na according to Veronica Rose anasema Angela Moraa and her Kenyan boyfriend were found dead in Kisii town. Angela lives in USA and is happily married in there. Her boyfriend, a Kenyan, a young doctor at KTRH, were found dead today at one house in Nyamataro, Kisii. Few days after jetting into the country, that is few days after Angela kufika Kenya akitoka USA, Minnesota. So a quick check on the bodies indicates that the lady might have died days ago and the man died a few days before the bodies were discovered on Friday morning. Reports say that the lady, who is married with a kid in US, had sent money to the boyfriend in Kenya to purchase a land for them to settle in Kenya, only to come and realize that there was no land nor the vehicle she had bought the young doctor. She was shocked. The police picked the bodies from the house in Nyamataro and took them to the morgue, awaiting post-mortem ascertain the cause of the death. And this is the picture yenye mnaona hapa, and I just want to get into the comment section tuone vile watu wanasema. So Charity anasema, "What a shameful death." Aya, Virginia anasema masimtalike mto John. Haya, Jena Were anasema very painful, hawa waliuawa ama walijiua aki. Aya, Karo anasema it's possible waliuana ama ni nini kweli eh? Aya, Cynthia anasema such a shameful death aki. Zulfa anasema woye mpaka wameshikana mikono. Aya, Jaden anasema walai Mungu atusaidie leo next plot yetu kumetolewa demu amekufa kwa nyumba. Aya, Lina anasema waliekeana sumu ama. Aya, Naresh anasema mimi nadhani ni kama waliuana haki. Velna anasema too bad I heard this news in the morning from radio ya jirani. Aya, Kimanzi anasema let a picture of the lady. Aya, Asena anasema shameful death. April anasema mimi niko hapa Nyamataro na sijasikia hiyo story. Hii ni jaba story. Aya, Lilian anasema what a shame. Rosie anasema woye last days. Ruth anasema kitanda moja blanketi mbili. Aya, Stella anasema hapa mmoja aliweka sumu kwa food and drink, wakalala kama wameshikana to death found them asleep. Na death found them asleep. Aya, Magomba anasema mimi niko huku na mbona sijasikia hii story, ingekuwa imetrend. Aya, Melina anasema aya, mkiambiwa vitu zingine hiyo kushikana mkono wameuliwa wakashikanishwa hivyo ndio wasisumbue muuaji. Vitu zingine kaeni na wazee mujue. May their soul rest in peace aki. Aya, Feli anasema sasa dem amekufia nini? Ujinga ingine si ya kuzaliwa nayo. Sasa ataacha mtoi akiteseka. Aya, Paris anasema kifo cha aibu aki. Aya, Ushindi anasema ladies keep your money, nitawafunza hadi lini? Eda anasema she was not married, alikuwa tu na baby daddy na walikuwa wanaishi separate. Linda anasema ladies, why should you waste your money sending to someone who is far from you? Never, I rather save. Chepkoech anasema both waliuliwa na kuletwa tu, waliletwa differently. Aya, Lopez anasema very painful, very painful, same case happened to my friend. He used to work in USA and he had a wife in Kenya. He has been sending the money to his wife so that she can buy land and start construction. When the boy come back from USA, He was shocked, depressed. He had no otherwise. He started drinking alcohol and then he decided to commit suicide and was buried last week Sunday. Ladies, be very careful. Aki, this life is too short. Just live a simple life, stress free. Haya, Nancy anasema the worst thing ni ya kwamba huyo dem hata watu wao bado hawajulikani. Guys, huyu anaitwa Angela Moraa na according to Samuel Isaiah anasema ati huyu Angela, imagine alitoka US juzi, alafu wakapatikana akiwa na boyfriend wake kama wameaga na walikuwa wameshikana. So hapa anasema Angela Moraa left the US just yesterday and her boyfriend is a doctor. On Wednesday, Vincent, who is his boyfriend who went missing, tracking do they found him and his boyfriend Vincent saying goodbye to bed. They grew up holding hands. Really sad. May their soul rest in peace. So I just want to read some comments for you guys. Sijui tutaelekea wapi. I don't know what is happening to our country. Na may God forgive us. Soni anasema wacha tu nisiseme chenye nilitaka kusema. Peter anasema walikulana wakisikia utamu zaidi hadi wakafa. Kwani hii ni nini iliwekewa ndani yawa? Juu yo hukuwa tamu sana, ni vile ni sura mbaya. Anyway, rest in peace. Aya. Dorothy anasema vitu kama hizi zinafaa kupata huyo chokora alikataa mtoi wangu juu ni boy and not taking responsibilities. Edwin anasema reminds me of Romeo and Juliet, this time round at Nyamataro instead of Rome. Aya, huyu anasema Wakisii ni wachawi. Huyu mwingine anasema wachana na upuzi, ati Wakisii ni wachawi. Hamjaona kulikuwa na masindano huko na test kits. Sasa uchawi imetokea wapi na ni kama walipata wako na ukedi. Haya, Rose anasema so sad to lose two younger people. Condolences to the family, parents. Eddie anasema fuateni kwenye walikula chakula cha mwisho. Huyu ni relative aliwa poison. Haya, Dennis anasema Wakisii hawatakagi wenzeo wakiendelea. Karo anasema mi hata nirudi Kenya, can't tell people this show waliuliwa, very sad. James anasema Kisii kuna mambo. Morwana anasema pole, can USA people do something please? Aya, Jela anasema ama waliuliwa ni uchungu. Aya, NCK anasema so sad, may they rest in peace. Huyu mwingine anasema oh no, people need to be careful aki. Huyu mwingine anasema so sad. Chima anasema I heard she got a husband. Anyway, wanawake wanacheat, kuwatetea ni ngumu. Jackie anasema guys, pray for everyone. Prayers keeps the devil and its plans away. Rufina anasema no, I guess they committed suicide. The guy called home before and say if anything happens to him watapigiwa simu. Edwin anasema there is no there is there is more to the story. She was married in MN, living with a husband, left her husband for greener and bigger shit with a orthopedic doc. Kama is bitch. World has it that it was a murder suicide. Huyu anasema what is MN? Oh, MN ni Minnesota. Oh. Joseph anasema ati they found him and their boyfriend anyway. Chance him, he was gay. Pole kwa familia. So guys, what do you mean? What do you mean about Angela Moraa? It is very sad, but let her